Tunashughulika na watu waliotekwa, tunashughulika na watu walio katika magereza, tunashughulika na watu ambao wako kimawindo, tunashughulika na watu walioko mashimoni. Tunapozungumza juu ya mtu aliye shimoni, haimaanishi unakuwa huko huko unaishi. Tunachomaanisha ni nafsi yako. Tunachomaanisha ni nafsi yako. Nafsi yako inakuwa mashimoni.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maanake nafsi yako inakuwa wapi? Mwili unakuwepo, lakini hakuna ushirika kati ya mwili na nafsi yako. Kwa hiyo tunachoshughulika nacho, tunaitaka ile nafsi ambao Mungu akiachilia maelekezo, ile nafsi inapokea maelekezo, alafu mwili unaanza kutendea vile ambavyo nafsi imepata maelekezo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nani ananielewa? Tunashughulika na watu walioko mashimoni, manake wamefungwa hatima zao. Wachawi wanachokifanya kwenye ulimwengu wa roho, hawahangaiki na mwili huu, wanahangaika na kitu tunachokiita nafsi ya mtu, ambao ndio utu wa mtu, ndio wanachohangaika nacho. Bwana Yesu asifiwe. Manake akichukua nguo yako ambayo wewe unaivaa, hiyo nguo anapoichukua anaweza akaenda akaifungia mahali, wewe ukawa huko kule kule nafsi yako.
Nani ananielewa? Ili koti si unaliona eh? Ili koti si unaliona? Maanake nikiwa ninavaa koti hili mara kwa mara, hili koti linajulikana ni la nani? La mtumishi wa Mungu. Amen. Leo hili koti ukilikuta limetupwa pale nje unasemaje? Nimeona koti la nani? Umeona koti la nani? Kwa hiyo mchawi akichukua hili koti akaenda akalifungia kaburini, manake amemfungia mtumishi kaburini. Unaanza kuona namna wanavyofanya kazi. Unanielewa vizuri eh? Sasa leo ninataka nishughulike na kitu kinachoitwa ndoa za watu na mahusiano ya watu yaliyo mashimoni, yaliyo makaburini, yaliyouawa, yaliyobadilishwa. Mbona kama mmekuwa pole? Hebu nipungie mkono namna kama unanielewa. Maanake nimegusa sehemu ambayo ni sehemu muhimu sana. Praise mkae. Huyu binti alikuwa amezaliwa yeye ni mchungaji. Kwa hiyo baada ya kuona yeye ni mchungaji, nikasema nikiruhusu huyu akawa mchungaji ataiokoa familia yao. Kwa hiyo yule mchawi yeye alichokuwa anakitaka, alikuwa anataka ile familia iendelee kuteseka tu maisha yao yote. Kwa hiyo akalazimu abadilishe hatima ya yule mtoto aliyezaliwa kwenye familia ambaye ndiye aliyekuwa anaenda kubadilisha hatima. Nikasema ulifanyaje? Akasema mimi ni babu yake. Alipozaliwa huyu binti walimleta tukamchinjia, tukafanya tambiko, na mimi pale pale kwenye tambiko nikabadilisha hatima yake. Nikamwambia ulijuaje? Akasema sisi tuna uwezo wa kuona mtoto aliyezaliwa atakuwa nani mbele yake. Wewe Mkristo uliye na Roho Mtakatifu hauwezi kuona mtoto uliyemzaa mpaka mchawi akuonee. Hemsema tunaibisha ufalme.
Tunaibisha ufalme.
Hemsema tunaibisha ufalme.
Tunaibisha ufalme.
Kwa hiyo yule binti akabadilishiwa hatima yake. Nikauliza hatima yake mlibadilisha mkampa kitu gani? Akasema tukampa kazi ya ufundi. Kwa hiyo yule baada ya kusoma akaenda kuwa mchungaji, amekuwa mfundi wa kushona. Kuna wengine walikuwa wana akili darasani, walikuwa ni wazuri kabisa darasani, lakini ilipofika darasa la saba wakafeli. Watu wanasema eti bahati mbaya. Kumbe kuna majamaa walishashuhudia nyota hiyo, wakasema akisoma huyu mtu atakuwa mtu mkubwa. Ndio maana mtumishi pale ametoa ushuhuda akisema, nilipofika form 2 nikaharibiwa maisha yangu ya elimu. Maana shetani anafahamu huyu mtu akisoma atakuwa na kitu kikubwa cha kubadilisha. Kwa hiyo anaweza akawa ni mtu wa kubadilisha familia. Wakambadilishia hatima yake, akawa ni fundi cherehani, akawa anafanya kazi ya kushona. Simaanishi kushona ni vibaya, manake anafanya kitu ambacho si cha kwake. Ukiwa unashona kwa sababu ni kitu ambacho Mungu alikupa, maanake kile kitu kina baraka sana. Ndio maana ninazungumza juu ya hatima zilizobadilishwa.
Watu wengi wamebadilishiwa hatima, vitu wanavyovifanya haviwapi faida. Kila siku wanalia hasara, kila siku wanalia hasara. Kile ambacho Mungu amekukusudia ukifanye, anasema nitabariki kazi ya mikono Mwacheni jamani kuwa hapa kiasi hiki.
yako.
Anasema nitabariki kazi ya mikono, tabariki kazi ya mikono Kwa hiyo tunapogusa kwenye hili eneo, ni eneo muhimu sana.
Yako. Yako.
Zaburi ya 11 mstari wa 3 anasemaje? Anasema hivi, kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Huyu mwimba Zaburi anauliza kitu cha namna hii. Hiyo misingi ya mwanandoa ikiwa si sahihi, hawa wanandoa watafanya nini? Kwa sababu kuna aina ya haki hawawezi kuzipata hapo. Kama unanielewa nipungie mkono namna hii. Leo ninataka tufunue vitu vya siri sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kuna siri, kuna haki, kuna mafanikio ambayo mtu anayapata panapokuwepo na ndoa ya baraka. Kuna mafanikio ambayo mtu anayapata. Ukiona una ndoa lakini haina mafanikio, maanake wameshaichungulia, wameona kwamba huyu mtu lazima abadilishiwe kwa sababu ndoa yake italeta faida. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa nataka tuangalie chanzo ambacho kinasababisha mateso kwenye ndoa zilizo nyingi. Kutokufikia ndoa mtu aliyeanzisha mahusiano. Watu wengi wanaanzisha mahusiano lakini ndoa haikamiliki. Wanakuwa ni watu wa kuishi njoo tuishi, miaka nenda njoo, miaka nenda, miaka nenda, wanaishi, ndoa haikamiliki, ndoa haikamiliki.
Njoo. Njoo.
Kwa hiyo wameanzisha safari ya ndoa lakini ndoa haikamiliki. Wanaitwa wachumba. Hebu ongeza wachumba, wachumba.
Sugu. Sugu.
Nisikilize vizuri, hawa wanaitwa wachumba sugu. Ukishasikia mtu anaitwa sugu maana yake ni nini? Amekubuku, si ndio eh? Hebu kama unanielewa nipungie mkono namna hii. Sababisha uharibifu na mateso kwenye ndoa nyingi na mahusiano mengi na yasikamilike. Cha kwanza ni uzinzi na uasherati. Hebu sema uzinzi na uasherati.
Uzinzi na uasherati.
Hili eneo watu huwa wanapunguzaga sauti. Hebu sema uzinzi na uasherati.
Uzinzi na uasherati.
Kwenye eneo la uzinzi na uasherati ni eneo ambalo linaweza likasababisha ukawa kwenye mahusiano, lakini yale mahusiano ulionayo, kwa sababu umeruhusu mlango wa kuanza tendo la ndoa kabla ya ndoa, usifikie kwenye safari yako. Kama hujanielewa na kuruhusu unyanyue mkono ili nikueleweshe vizuri. Ninarudia, nasema hivi, uzinzi na uasherati unaweza kukusababisha watu wawili ambao hawa wako kwenye tumaini na tegemeo la kwenda kwenye ndoa iliyo takatifu wasifikie, kwa sababu wamefungua mlango wa tendo la ndoa kabla ya neno ndoa. Mungu hapendi. Na angalia kitu gani Mungu hakipendi. Ninazungumza na kanisa lipone. Kuna aina ya maisha mnayaishi ni magumu, lakini hamkufahamu mlango mliofungua wa uharibifu. Hawa watu Mungu hawaoni kabisa. Hata wakiomba hawa watu Mungu hawasikii. Najua ni maneno magumu mwinjilisti, lakini acheni watu wayapokee vile vile, yatawasaidia. Leo ninafikiri nikimaliza kuzungumza haya mambo, Jumapili watu wafunge ndoa.
Amen.
Nisikilize vizuri. Anasemaje? Mstari wa 9 anasemaje?
Neno la Mungu linasema, au hamjui ya kuwa
Hebu sema hawa hamjui ya kuwa
wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu? Msidanganyike.
Hebu sema msidanganyike.
Waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu.
Amesema wakina nani? Amesema wakina nani?
Anasema waasherati hawataurithi ufalme. Hebu endelea tena.
Wala waabudu sanamu,
Wala waabudu sanamu hawawezi kukutana na Mungu kabisa.
Wala wazinzi.
Hebu sema wala wazinzi hawawezi kukutana na Mungu kabisa. Kama unanielewa nipigie mkono namna hii. Nataka niachilie chachu kwa wanawake leo kufanyike mabadiliko kwa jina la Yesu.
Amen.
Inatosha. Anasema hivi, msidanganyike. Watu mmejidanganya sana. Watu mmekaa kwa kujipa moyo. Msidanganyike. Na mimi ninazungumza, nimetumwa na Bwana. Acheni kudanganyika. Waasherati hawawezi kwenda mbinguni.
Mbinguni.
Yaani leo hii namna ulivyo, Yesu akitokea sasa hivi, wewe ujue ni chakula cha moto. Ni chakula?
Cha moto.
Ni chakula cha jehanamu kabisa.
Cha moto.
Anasema hao waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu. Hawa wazinzi hawataurithi ufalme
Wa Mungu.
Kwa nini? Kwa sababu wanafanya tendo ambalo Mungu halijui. Maandiko yanasema hivi, chochote mnachokifanya kwa neno, kwa tendo, fanyeni kwa jina la Yesu. Manake lazima Yesu hicho kitu awe anakifahamu kwa watu ambao ni wateule wake. Kwa watu ambao ni wateule lazima afahamu.
Wake.
Ukikuta unafanya jambo lolote Yesu afahamu, manake hicho kitu sio halali. Ndiyo maana kwa mlango huu, kama hautaurithi ufalme wa Mungu, ni mlango wa shetani kukugaragaza anavyotaka. Ni mlango wa mchawi kuingia nyumbani kwako. Kwa nini? Kwa sababu wewe Mungu hayupo na wewe, upo kwenye uzinzi. Wale wanasema njoo tuishi, njoo, njoo. Najua hapa lazima upunguze sauti. Njoo, njoo tuishi. Ukiwa na njoo tuishi, rafiki yangu, kama una njoo tuishi rafiki yangu, Jumapili yani hapa hapa tu. Hii haihitaji tu mjadala. Hii haihitaji mjadala. Wewe vuta tu mwenzio, vaa tu, hata koti naweza nikakupa hii tu, sio shida. Njoo tu hapo Jumapili. Njoo hilo agano Bwana alijue. Bwana hilo agano asipolijua wewe ni mwizi. Amen. Hebu mpigie huyu mama makofi. Ni mama jasiri kabisa, na hiyo roho ya uinjilisti iwe juu yako kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Neno la pili, Wathesalonike wa kwanza 4:3. Wathesalonike wa kwanza 4:3. Anasemaje?
Neno la Mungu linasema, maana haya ndiyo mapenzi ya Mungu,
Haya ndiyo mapenzi ya Mungu.
kutakaswa kwenu,
Kutakaswa kwenu,
mwepukane na uasherati.
Hebu sema muepukane na uasherati.
Mwepukane na uasherati.
Subiri kidogo hapo, hebu nitoe tafsiri ya neno uzinzi na uasherati ili watu munielewe vizuri. Yaani uzinzi manake uko kwenye ndoa, alafu unaondoka kwenye ndoa unaenda kwenye tendo la ndoa nje na agano lako la ndoa. Uasherati manake ni kufanya tendo la ndoa kinyume na agano. Okay, ngoja nitoe mfano huu. Toe mfano huu. A hajaoa, B hajaoa. Mnanisikiliza vizuri? A ni mtoto wa kike hajaoa, B ni mtoto wa kiume hajaoa. Halafu hao majamaa A na B wanakutana, wanafanya tendo. Hawa ni waasherati, hawataurithi ufalme
wa Mungu.
Tunaenda kwenye uzinzi. A ana mke wake, ni mwanaume huyo. B ni binti. Wakikutana Tendo la ndoa. Au ni manini? Wazinzi. Unaongea kwa ujasiri. Wazinzi. Namba mbili, mfano wa pili. A ni mwanaume ana mke wake, B ni mwanamke ana mume wake. A anaacha ndoa yake, B anaacha ndoa yake, wanakutana kwenye tendo la ndoa, au wanaitwa wazinzi. Nani ananielewa namna hii? Hao wote hawataurithi ufalme
wa Mungu.
Ayayaya, hivi mnanielewa vizuri? Yaani wewe kama huwezi kucontrol mwili wako, huo moto unawaka tu kila dakika, huna heshima.
Amen.
Ufai. Pamekuwa pagumu, watu wamekuwa pole. Nimesema hivi, haufai. Mimi ninazungumza neno la Mungu. Wewe ukininyima maji ya kunywa utajijua mwenyewe. Mimi nitakuwa nimemaliza kukuambia. Anasema kila mtu awe na uwezo wa kucontrol mwili wake ili awe mtu wa heshima. Mtu yeyote ambaye hawezi kucontrol mwili wake hana heshima. Kwanza hebu ngoja nikwambie. Yaani unaweza kuwa ni mtu mzuri mwenye heshima yako, mwenye cheo chako, lakini ukijulikana umezini. Yaani yule muangalie tu, yani elimu anayo lakini mpumbavu kweli, yani hana, yani ni mzinzi. Sifa tu hiyo imekuharibia kila kitu. Amen. Amen.
Amen.
Ninaonyesha kitu ambacho kinaweza kikakusababisha wewe misingi yako ikaharibika. Ukishatoka nje na ndoa, ukishakuwa hauna ndoa, manake chochote kile shetani anaweza akakunyoosha. Hiyo lugha si nzuri, hebu sema akakunyoosha. Kwa hiyo ninyi ndio mliosababisha mnyooshwe na shetani.
Akakunyoosha.
Haya, tuendelee, tusogee mbele. Mithali 6 mstari wa 32. Hebu angalia kanisa linalokaa katika uasherati na uzinzi. Mkiwa mmevutana njoo tuishi, hamjawahi kufunga ndoa, ninyi ni maasherati. Hivi ni Kiswahili mnaitwaje?
Waasherati.
Maasherati. Huyo ameongea vizuri. Mimi nilitaka aongee na yeye. Inawezekana hilo neno linamhusu. Kwa hiyo hongera sana. Amen. Amen.
Amen.
Nimesema hivi, huo ni mlango wa kukuruhusu wewe shetani akakuchezea, kwa sababu nguvu za Mungu hazikulindi. Na mimi ninapomaliza kuongea hivi, nataka nione barua zinaletwa kwa mwinjilisti pale, ndoa zifungishwe. Sasa hivi hatutaki maneno. Tunataka watu waokoke, waishi na Yesu kwenye familia zao.
Amen.
Haya mambo tumechoka haya. Yaani kweli mtaa mzima tunafunga mtaa kwa sababu ya kashui kamoja ambako hakana hata kilo 5. Inawezekana? Kachawi katakuwa na nguvu kwa sababu kila kakija kana kukuta hauna ndoa. Sasa unielewe vizuri leo.
Amen.
Anasemaje mstari wa 32?
Neno la Mungu linasema mtu azinie na mwanamke
Hebu sema mtu azinie na mwanamke. Wanaume msikilize. Mtu azinie
hana akili kabisa.
Hebu rudia, hana akili kabisa.
Hana akili kabisa.
Zimeenda wapi? Unajua hapo? Kuzimu. Zimeenda wapi? Kuzimu.
Afanye jambo
Hebu sema afanye jambo
litakalomwangamiza nafsi yake
litakaloangamiza nafsi
yake.
Unaisikiaje hiyo? Imekaaje hiyo? Hebu zungumza, eti wanaume, imekaaje hiyo? Kwamba mtu azinie na mwanamke hana akili Sasa huyu atakuwa ni baba wa familia kama hana akili.
kabisa.
Hivi wanawake mnapata shida kweli? Hivi anaweza kuwa babaye wa familia? Huyu mtu hawezi kununua hata nguo kwa sababu hana nini? Hawezi kutoa hata matumizi kwa sababu hana nini?
Akili.
Hebu pigia mkono namna hii kama unanielewa.
Kuishi nje na agano la ndoa, hii nataka nikazie vizuri kabisa. Kuishi nje na agano. Mungu akiijua ndoa yako, Mungu ndiye anabaki kuilinda ndoa yako. Kama Mungu hiyo ndoa yako haijui, mmevutana A na B, nyota, hamna mtu anayeeleweka, mmevutana, mmeletwa hapo tendo, mjue tu basi anayelinda pale ni shetani, kwa sababu shetani ni mzinzi. Shetani ni wewe ukiwa ni mzinzi ujue ni ndugu yake na nani? Shetani. Watu tuliokoka tunaomjua Yesu lazima tufute hii roho ya ushetani ndani yetu. Hii roho ya ushetani lazima tufanyeje? Tunatolea mfano hii, ukikutana na mashetani mwambie. Mnanielewa eh? Mnanielewa? Mbona mnanikazia mkanyesa hampo? Hamhusiki. Haya, nipungie mkono kama unanielewa hivi. Sawa. Safi. Hii njoo tuishi tunataka ishe Jumapili. Jumapili tumemaliza. Kwanza Jumapili kuna mambo makubwa mawili tunayafanya. Jambo la kwanza lililotuleta tuhubiri Injili, lazima tubatize watu ambao hawajabatizwa. Nipungie mkono kama unanielewa. Kwa hiyo ndio jambo la kwanza. Jambo la pili, lazima tuingize agano la Mungu kwenye familia zetu, watu wafunge ndoa. Sasa sio hii habari ya kwamba oh, mimi sijamalizana na wazazi. Wazazi gani? Una miaka 3 hujamalizana na wazazi? Miaka 3. Wewe njoo ufunge ndoa, mtamalizana baadaye. Yaani miaka 3 na watoto watatu wanne, eti hatujamalizana na wazazi. Hao wazazi wanawasaidia nini? Njooni huku tumalizane, tumwambie Mungu Baba, nenda na hawa watu, alafu nenda tupeleke kwa ibada. Kwa hiyo Jumapili nafikiri hapa hatutakuwa na ndoa chini ya 10. Nani yuko tayari alete ndoa Jumapili? Mimi nitatoa zawadi. Nani yuko tayari? Nani yuko tayari alete ndoa Jumapili? Hapa hapa tunamalizana. Aha. Watu mmeshika. Kitabu cha Waebrania 13:4. Kitabu cha Waebrania 13:4. 13:4. Waebrania 13:4 anasema hivi. Mstari wa 4 unasema hivi: ndoa na iheshimiwe na watu wote, na malazi yawe safi, na malazi yawe safi, kwa maana waasherati na wazinzi Mungu atawahukumia adhabu. Hebu sema Mbona unapumua kidogo? Maneno ni mazito. Haya maneno ya Mungu ni mazito. Anasema hivi, ndoa na iheshimiwe na kila malazi yawe, kwa maana waasherati na wazinzi Mungu atawahukumia nini?
Adhabu.
Sasa adhabu gani unajua? Hebu sema adhabu gani? Unajua adhabu gani? Unajua adhabu gani? Atamruhusu shetani akunyooshe. Kwa sababu ndoa haiheshimiwi. Ndoa ikiwa ni ya Mungu, manake Mungu anaiheshimu, Mungu anakuwa mlinzi wa hiyo ndoa. Ikiwa Mungu hayupo, njoo tukae pamoja, baadaye ya muda akiwezekana kila mtu aende na za kwake. Hiyo ni hatari. Manake Mungu haiheshimu na wachawi hawawezi kuiheshimu. Yaani mfano mtu kama mimi hapa, hebu niangalie, sema mtu kama wewe mtumishi.
Mtu kama wewe mtumishi.
Mchawi aje kuigusa ndoa yangu mimi, anataka nini mfano? Sasa nataka kukaukia angani. Sasa nataka kukaukia angani. Nisikilize, ngoja nikupe siri. Mchawi anaogopa sana watu wawili walio kwenye ndoa na wameokoka. Nenda mkawaulize. Kama unamjua mchawi yoyote mpigie simu. Amen. Wewe kama unamjua mchawi yoyote mpigie, umwambie hivi mnapataga shida kiasi gani mkikutana na watu waliookoka. Kama hawajawahi kuambia, waambie waje, mimi niko Kisanga, nina mke wangu hapa. Waje wajaribu waone wanachokutana nacho. Watu wawili waliookoka, watu wawili waliookoka sio wa kawaida kwenye ulimwengu wa roho. Manake hawa watu wanatembea na Mungu. Maandiko yanasema hawa watu wanatembea
Na Mungu.
Nani amenielewa? Nipungie jirani. Kwa hiyo ndoa yoyote lazima iheshimiwe na kila hivi. Kwa mfano wewe hujafunga ndoa, akitokea jirani akamchukua mume wako utalalamikaje mfano? Si wewe unaweza kulalamika? Wewe hauna ndoa hapo ulipo, ametokea jirani naye amejisaidia, unalalamikaje? Hauwezi kulalamika.
Yesu atawale kwenye familia zenu, akawe Bwana na Mwokozi wa maisha
Yetu.
ya kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Hata wamekuwa si wawili tena,
Hebu sema hata wamekuwa si wawili tena.
bali mwili mmoja.
Hebu sema bali mwili mmoja. Hebu sema bali mwili mmoja. Hebu sema basi aliyowaunganisha Mungu mwanadamu asiwatenganishe.
Basi aliyowaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe.
Mchawi ni nani? Ni mwanadamu, ni Mungu?
Mwanadamu.
Mchawi ni mwanadamu, ni Mungu? Kwa hiyo ukishakuwa na ndoa ya Mungu mkawa mwili mmoja, mchawi hawezi kukuroga, hawezi. Anawezaje sasa wakati Mungu ndio yuko hapo katikati amekiunganisha hicho kitu? Ambaye amini, ambaye anasumbuliwa na uchawi amini. Wewe njoo Jumapili hapa hapa tufunge ndoa. Mchawi akikuroga unipigie simu mimi. Uniambie kwa kweli ulinihubiria injili ya uongo, na mimi ninaisema kweli ili uokoke kwa jina. Anasema alichokiunganisha Mungu mwanadamu hawezi kukitenganisha. Tafsiri yake kwamba mwanadamu hawezi kuingilia kati akaachilia uharibifu. Kama hakuna Mungu alichokiunganisha, manake mwanadamu anaweza kutenganisha. Kwa hiyo ndio utasikia mabibi wale, ndio utasikia wakina wifi wale wanaingilia kati kwa sababu Mungu hayupo. Emsema mawifi.
Mawili.
Emsema wakina nani?
Mawili.
Watatenganisha kwa sababu Mungu hayupo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama misingi ya wanandoa imeharibika, anaishi kwenye mateso, athari gani anaweza kupata? Athari anayoweza kupata mwanamke anapooana na mwanaume kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai, cha kwanza kinachotokea, mwanamke anakuwa kibali cha mwanaume. Hebu sema mwanamke anakuwa kibali cha mwanaume.
Mwanamke anakuwa kibali cha mwanaume.
Ongeza sauti yako. Hebu sema mwanamke anakuwa kibali cha mwanaume.
Mwanamke anakuwa kibali cha mwanaume.
Manake tunatarajia kwamba hao watu wawili wakifunga ndoa lazima hali ya kiuchumi ndani ya familia ibadilike. Ukiona mtu anafunga ndoa alafu uchumi uko vile vile wa mateso, pale pana shida. Pale pana nini?
Ana shida.
Ni lazima uchumi ubadilike. Ukiona huo uchumi haubadiliki, ukiona furaha ndani ya nyumba haipo, ujue kuna mmojawapo anazini. Ujue mmojawapo anafanyaje?
Anazini.
Unajua mmojawapo anafanyaje?
Anazini.
Kitabu kile cha Mithali 18:22. Mithali 18:22. Mithali 18:22. Wale mnaoandika si mmepata hiyo Mithali 18:22. Kwa hiyo ili tutibu tatizo la utapiamlo lazima tuhakikishe baba na mama hawa wana mahusiano mazuri, alafu ghafla afya ya mtoto inakaa vizuri. Sasa angalia mtoto wako kama mtapiamlo, ujue kuna mtu mmoja wapo ana shida. Tumeelewana watu wa Mungu eh?
Amen.
Andiko linasema hivi, apataye mke apata kitu chema, lakini aliyepata mke kwa Mungu apata kitu chema, naye ajipatia kibali kwa Bwana. Kwa hiyo mtu yeyote aliye na ndoa ya Mungu lazima Mungu ampende. Haya, ninyoshe mkono namna hii, nipungie tu, hata kama yanapita kama Christopher, lakini sio shida. Amen, sio shida.
Amen.
Hebu yapokeeni kama yalivyo. Yoyote aliye na ndoa ya Mungu aliye hai, umefunga ndoa yako madhabahuni, ni lazima Mungu akupende. Anasema apataye mke apata kitu chema, naye apata kibali kutoka kwa Bwana. Kwa hiyo Bwana akipata kibali, tunatarajia kuona mwanaume anashamiri, tunatarajia kuona mwanaume ana fedha, tunatarajia kuona familia ya watoto iko vizuri, kwa sababu kuna kibali cha Mungu. Amen.
Amen.
Kwa sababu kuna kibali cha Mungu, tutatarajia kuona ndani ya familia kuna huduma za ibada zinaendelea ndani ya familia. Hebu muulize jirani yako, hivi toka mfanye ibada kwenye familia ni lini mara ya mwisho?
Hivi toka mfanye ibada kwenye familia
Muulize tu, mara ya mwisho ilikuwa lini hivi?
Kule nyuma wanasema hawakumbuki. Kule nyuma wanasema hawakumbuki kwa sababu Mungu hayupo, hakuna kibali. Mungu hayupo. Ndio maana kila mtu akitoka kule, yule ametoka kule, wote wanalala. Kwa sababu hakuna ufalme wa Mungu. Nani ananielewa? Nipungie mkono namna hii. Na ninaamini kwa neno hili na namna mlivyokuwa pole, nafikiri Mungu amenituma kweli kweli. Jumapili ndoa ni nyingi, ubwabwa Jumapili mwingi. Aha, upo kumbe. Jambo la pili, athari inayoweza kutokea, familia inakuwa haina ulinzi. Hebu sema familia inakuwa haina ulinzi.
Familia inakuwa haina ulinzi.
Ndio maana wachawi wanasumbua.
Ndio maana wachawi wanasumbua.
Mnanielewa watu wa Mungu?
Amen.
Familia inakuwa haina ulinzi kwa sababu Mungu hayupo. Kitabu kile cha Yeremia, Yeremia 31, Yeremia 31, Yeremia 31 ule mstari wa 22 anasemaje?
Neno la Mungu linasema, hata lini utatangatanga, e binti mwenye kuasi?
Anauliza, hata lini utatangatanga, e binti mwenye kuasi?
Kwa maana Bwana ameumba jambo jipya duniani,
Hebu sema Bwana ameumba jambo jipya duniani. Nikiona ongei nitajua wewe ni mhusika wa Jumapili. Hebu sema Bwana ameumba jambo jipya duniani. Ameumba jambo gani?
mwanamke atamlinda mwanaume.
Mwanamke atamlinda. Sasa angalia mnachokikosea. Yaani wewe mtu huna ndoa, halafu unataka kumlinda mwanaume ambaye si wa kwako. Kitu gani kinatokea? Hebu sema ugomvi. Hebu sema ugomvi. Utaenda utamkuta yupo kilabuni pale, mume wako turudi nyuma, ambia wewe mume wako mimi wewe, mume wako wewe. Ugomvi kwa sababu hauna. Ndio maana watu wengi wamepigwa hapa. Na nikiwaangalia hivi naona waliopigwa. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi tunataka haya matatizo yaishe.
Amen.
Yesu akatawale kwenye familia zetu, awe Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Sema Bwana Yesu, tunakuhitaji ukatawale kwenye familia zetu.
Bwana Yesu, tunakuhitaji ukatawale kwenye familia zetu.
Wewe ni mtengenezaji wa njia zilizo na haki.
Wewe ni mtengenezaji wa njia zilizo na haki.
Tunahitaji utawale kwenye familia zetu kwa jina la Yesu.
Tunahitaji utawale kwenye familia zetu kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Ikiwa familia haina ulinzi, kwa hiyo utakuta hata ukifanya agano lolote halisimami, kwa sababu shetani ndio anayefuatilia. Au utakuta tu kuna mapigo na adhabu. Utakuta sasa mimba zinaingia zinatoka kwa sababu hamna ulinzi. Shetani ndio yuko kazini, anatafuna. Shetani anafanyaje? Shetani anafanyaje? Kwa sababu hamna ulinzi. Ulimwengu wa roho ni kanuni. Watu wa Mungu, ulimwengu wa roho ni nini?
Kanuni.
Ni kanuni. Mkiishi kama waasherati na wazinzi, Mungu hayupo. Kwa hiyo shetani siku akitafuta chakula, anaenda kuchukua chakula chake. Akiichungulia akaiona ile mimba imeingia na nina shida na mimba ndogo ya miezi 3 anachukua. Kwa sababu hamna ulinzi. Kwa sababu hamna Maandiko yanasema hivi, hapatakuwa na mwenye kuharibu mimba, wala ugumba hautakuwepo.
Ulinzi.
Okay. Hilo andiko umeshalikuta mtumishi wa Mungu? Liangalie kile kitabu cha Kutoka, Kutoka 23
26.
ule mstari wa 26. Kutoka 23 ile 26 anasema hivi, anasemaje?
Hapatakuwa na mwenye kuharibu mimba.
Ukiona unaharibu mimba, ukiona mimba inaharibika, umebeba ujauzito, mimba imeharibika, ujue hamna Mungu hapo nyumbani. Hamna nani?
Mungu
Ujue hiyo ndoa Mungu haijui, haijui.
haijui.
Nitakwambia kwa nini Mungu haijui.
Wala aliyetasa katika nchi yako.
Wala aliyetasa katika nchi
yako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kinaweza kikasababisha uharibifu utokee. Cha kwanza, yamkini hiyo ndoa haiko madhabahuni, namba moja. Namba mbili, kama hiyo ndoa iko madhabahuni, basi Mungu hailindi, kwa sababu kanuni, ukishaokoka lazima uwe mwana maombi, uhakikishe hiyo ndoa unailinda, na anayeilinda hiyo ndoa ni mwanamke kwa maombi. Sasa angalia ambao hawana ndoa, wanalinda ndoa zao kwa simu. Mwanaume akitoka kule akileta nani, anaanza kukagua simu, anaanza kukagua simu. Ndoa zinalindwa kwa maombi. Amen.
Amen.
Lazima mwanamke uwe ni mtu mwenye kujua kwamba familia inalindwa kwa maombi. Mwite baba, baba njoo, huu ni muda wa kusali, tukae pamoja tusali, na watoto wasali. Hawezi kufanya hicho, shetani amepata mlango wa kuingia. Maandiko yanasema hivi kwenye Hosea 9, Hosea 9 mstari wa 14. Angalia kitu kilichopo hapo. Hosea 9 mstari wa 14. Anasemaje?
Neno la Mungu linasema,
Nisikilize vizuri.
wape e Bwana,
Wape, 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 Bwana. Anayetoa huyu ni Bwana. Kwa watu ambao hawana ndoa, angalia anachokitoa. Anasema wape, Bwana. Angalia anatoa kitu gani?
utawapa kitu gani?
Je, utawapa kitu gani? Kitu gani? Hebu uliza jirani yako kitu gani? Kisikilize sasa.
Wape tumbo
Wape tumbo lenye kuharibu mimba na maziwa makavu.
lenye kuharibu mimba na maziwa makavu.
Hebu uliza kitu gani kinakutokeaga wewe? Watu msinishangae, sio mimi, si ni Mungu jamani, eh? Hebu sema ni Mungu amenena.
Mungu amenena.
Bibi, unaonaje? Si ni Bwana amenena? Mungu akikukuta hauna agano na hakujui, anasema mpe tumbo la kuharibu mimba. Cha pili, mpe maziwa makavu. Yaani utatafuta kunyonyesha mtoto huwezi kupata. Hayo matatizo kama yanakupata, njoo tu tutengeneze. Jumapili wewe njoo tumalize biashara hii. Mimi angalau naweza nikakupa chochote kitu. Mimi mtu yoyote anayeokoka akamrudia Yesu ninampenda kuliko kula chakula.
Amen.
Nampenda kuliko kula. Ningeona hata makofi jamani. Mbona upo hivyo? Kwa sababu kanuni za kutengeneza sio kuja tu hapa kusema Bwana Yesu ninakukiri. Kuna matendo lazima yabadilike.
Amen.
Nani ananielewa namna hii? Bwana anaamua kutoa adhabu. Anasema kwa sababu huyu anaishi mimi bila kunijua, ninaruhusu tumbo kila mimba inayoingia iharibike. Alafu akibatika kuzaa maziwa yake hayatoki. Sijui unamnyonyeshaje mtoto. Unampa maji mpaka miezi yote hiyo. Unampa maji ya kunywa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Simama mahali tulipo. Tunataka tumuombe. Sio ndoana. Asili ya mema. Mimi ningejua hili eneo lingekuwa litoshi ndoa sugu, na nina uhakika zipo hapa. Nitashangaa unamwambia Yesu uongo kwamba hauna ndoa sugu. Kwa maana nyingine hauna mpango wa kuolewa. Amen. Yaani maana nyingine hauna mpango wa kuolewa. Jesus Christ. Endelea.
Msalaba
Ina uzima.
Madhabahuni kwako, madhabahuni kwako, nimeelewa kabisa ya kwamba Mungu ulishaniacha, na leo hii nimekuja kwenye madhabahu yako ili unitengenezee njia yako matendo ya uharibifu niliyasababisha, yako mambo ya uharibifu niliyasababisha kwa kutokujua athari zake nilizozitenda.
Madhabahuni kwako, madhabahuni kwako, nimeelewa kabisa ya kwamba Mungu ulishaniacha, na leo hii nimekuja kwenye madhabahu yako ili unitengenezee njia yako matendo ya uharibifu niliyosababisha, yako mambo ya uharibifu niliyosababisha kwa kutokujua athari zake nilizozitenda.
Leo hii nimenyanyua mikono kwenye madhabahu yako, nimekuja mahali hapa, ninakuomba ee Mungu wangu, usiniache.
Leo hii nimenyanyua mikono kwenye madhabahu yako, nimekuja mahali hapa, ninakuomba Mungu wangu usiniache.
Ni kweli kabisa kuna aina ya maisha kwenye mahusiano ninayataka, lakini imekuwa ngumu kwa sababu ya milango ya uharibifu niliyoifungua.
Ni kweli kabisa kuna aina ya maisha kwenye mahusiano ninayataka, lakini imekuwa ngumu kwa sababu ya milango ya uharibifu niliyoifungua.
Mungu wangu na Baba yangu, Mungu wangu na Baba yangu, ninaomba rehema, ninaomba toba, ninaomba msamaha juu ya mlango wowote niliousababisha mimi shetani akapata nafasi akaachilia uharibifu.
Mungu wangu na Baba yangu, Mungu wangu na Baba yangu, ninaomba rehema, ninaomba toba, ninaomba msamaha juu ya mlango wowote niliyousababisha mimi shetani akapata nafasi akaachilia uharibifu.
Ninaomba rehema, ninaomba toba, ninaomba msamaha, ninakuja kwako Mungu wangu, nisaidie, unitoe kwenye teso hili.
Ninaomba rehema, ninaomba toba, ninaomba msamaha, ninakuja kwako Mungu wangu, nisaidie, unitoe kwenye teso hili, ni teso linaloniumiza kwa muda mrefu, nikitafuta kuvuka kwenye hili eneo nimeshindwa.
Ni teso linaloniumiza kwa muda mrefu, kila nikitafuta kuvuka kwenye hili eneo nimeshindwa. Nimekiri leo kwa kinywa changu kwenye madhabahu yako ya kwamba wewe
Nimekiri leo kwa kinywa changu kwenye madhabahu yako ya kwamba wewe unaweza kuniondolea hili teso.
unaweza kuniondolea hili teso. Ninakuomba, ninakuomba unisaidie majira haya.
Ninakuomba, ninakuomba unisaidie majira agano lolote la mauti
Agano lolote la mauti nililolifanya kwa kusababisha kifo chochote, ninasimama leo, ninajikabidhi kwako, ninaomba rehema na ule uhalali wa shetani aliyoupata akanitesa maisha yangu, nimesimama leo, ninaomba rehema, ninaomba toba, ninaomba msamaha.
nililolifanya kwa kusababisha kifo chochote, ninasimama leo, najikabidhi kwako, ninaomba rehema na ule uhalali wa shetani aliyopata akanitesa maisha yangu, nimesimama leo, ninaomba rehema, ninaomba toba, ninaomba msamaha.
Mungu, Mungu, saa hii, saa hii univushe, univushe kwenye hili teso kwa jina la Yesu.
Mungu, Mungu, saa hii, saa hii univushe, univushe kwenye hili teso kwa jina la Yesu.
Hebu anza kuomba mahali